Feki. Huu ni mlolongo ambao ni wa watu ambao wanajihusisha na biashara hii, na sisi kama Wizara ya Madini tunapenda kuambia wananchi kwamba tunaendelea na operation hii. Imeanza kule kanda ya Ziwa na kwa nchi nzima, na mpaka sasa hivi tuko huku Mbeya, na zoezi hili linaendelea maeneo yote ya biashara ambapo zinafanyika biashara hizi za madini. Wito wangu mimi kwa wananchi na wadau wote wa sekta hii ya madini kwamba kilichofanyika leo kitaendelea kufanyika na wajiepushe kabisa na biashara haramu ya madini. Tumeanzisha masoko kwa mujibu wa sheria. Katika masoko hayo kuna huduma zote ambazo wanakwenda kule, watapeleka madini yao, watapata huduma za serikali, watapewa documents zote ambazo zinahitajika katika biashara ya madini, na wafanyabiashara wa madini wapo kwa mujibu wa sheria ambao tayari wamesajiliwa, kwa maana tuna mabrokers, tuna madealers, na wale wote ambao wanataka kufanya biashara wajisajili ili kujiepusha na adha kama hii ambayo imeweza kutokea siku ya leo. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba watu wafanye biashara halali, waache kufanya biashara ya kutapeli watu. Nchi yetu ilikuwa imekwisha chafuka sana. Kuna watu kutoka nje ya nchi walikuwa wanakuja wanapokelewa katika mikono ya watu ambao ni wezi, wanawaingiza mkenge kwa maana ya kuwauzia dhahabu feki, madini feki. Sasa huu ni mtandao, na mpaka sasa hivi ni kwamba tumekwisha kukamata baadhi yao, tunawafahamu, na wengine bado tunaendelea kuwatafuta, kuwakamata, kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu shahidi na taratibu zote za kisheria tunazo na tunaendelea kuwasaka mpaka wote tuwakamate. Lakini cha msingi hili ni fundisho na tunawaeleza Watanzania wote kwamba waache biashara hii ya haramu. Na upande wa biashara ambazo zinafanywa kwa maana ya kutapeli watu waachane nazo mara moja. Lakini vile vile tunaangalia namna vile vile ya kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya kufanya biashara katika masoko yetu ya dhahabu au masoko ya madini mbalimbali ambayo tumeanzisha. Mikoa yote sasa hivi kuna masoko ya madini. Watu walete biashara yao kwenye masoko ambayo tumeanzisha madini, na sheria iko wazi. Mheshimiwa Rais, kama mnakumbuka, wafanyabiashara wa madini waliongea na Mheshimiwa Rais tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka huu 2019, wakaomba wapunguziwe kodi. Kweli tumeondoa kodi ya withholding tax, tumeondoa kodi ya VAT. Sasa hivi kodi zilizopo ni mbili au tatu, kwa maana ya mrabaha 6% kwa madini ambayo ni ya kama dhahabu au na madini yote ya vito. Lakini vile vile kuna ushuru wa 1% ambao ni clearance fee, pamoja na ushuru wa halmashauri ambao ni 0.3, ambao kwa kweli sio ushuru mkubwa, na wafanyabiashara wenyewe waliomba kuondolewa hizi kodi. Sasa tunashangaa kuona kwamba wengine bado wanaendelea kufanya biashara nje ya masoko haya. Kwa hiyo ninawatoa wito wafanye hivyo, na kwa maeneo ya Chunya ninaendelea kutoa wito kwamba watu wote wafanye biashara kwenye soko la Chunya la madini, wafikishe kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu shahidi na taratibu zote za kisheria tunazo na tunaendelea kuwasaka mpaka wote tuwakamate. Lakini cha msingi hili ni fundisho na tunawaeleza Watanzania wote kwamba waache biashara hii ya haramu. Na upande wa biashara ambazo zinafanywa kwa maana ya kutapeli watu waachane nazo mara moja. Lakini vile vile tunaangalia namna vile vile ya kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya kufanya biashara katika masoko yetu ya dhahabu au masoko ya madini mbalimbali ambayo tumeanzisha. Mikoa yote sasa hivi kuna masoko ya madini, watu walete biashara yao kwenye masoko ambayo tumeanzisha madini, na sheria iko wazi. Mheshimiwa Rais, kama mnakumbuka, wafanyabiashara wa madini waliongea na Mheshimiwa Rais tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka huu 2019, wakaomba wapunguziwe kodi. Kweli tumeondoa kodi ya withholding tax, tumeondoa kodi ya VAT. Sasa hivi kodi zilizopo ni mbili au tatu, kwa maana ya mrabaha 6% kwa madini ambayo ni ya kama dhahabu au na madini yote ya vito. Lakini vile vile kuna ushuru wa 1% ambao ni clearance fee, pamoja na ushuru wa halmashauri ambao ni 0.3, ambao kwa kweli sio ushuru mkubwa, na wafanyabiashara wenyewe waliomba kuondolewa hizi kodi. Sasa tunashangaa kuona kwamba wengine bado wanaendelea kufanya biashara nje ya masoko haya. Kwa hiyo ninawatoa wito wafanye hivyo, na kwa maeneo ya Chunya ninaendelea kutoa wito kwamba watu wote wafanye biashara kwenye soko la Chunya la madini.